Majambazi, wezi, vibaka mnawafahamu nyie. Niwaombe mshirikiane na uongozi kupambana na wizi, ujambazi huo mdogo mdogo. Lakini la pili, wakina mama, mnaacha sana watoto. Tuna kesi nyingi watoto wanadumbukia kwenye visima vya maji. Kumbukeni, tunafanya kazi kweli, tunatafuta kipato, tunawatafutia hao watoto, lakini pia tuwatunze na kuwalinda. Na nyinyi mnaopata hela, kuna uzalishaji mkubwa sana hapa. Alikuwa ananionyesha RMO kipindi hichi tu kilo 87 zimetoka hapa hapa tu, kilo za dhahabu. Hivi thamani ni shilingi ngapi? Kilo bilioni ngapi?
Jumla kwa thamani yake ni bilioni 15.8.
Bilioni 15 zote hapa hapa. Mwe mnakumbuka mmetoka, mmeacha familia. Wewe bwana uliokuwa unauliza swali, una wake wawili umewaacha kule Lamadi, nakufahamu vizuri. Ukumbuke familia yako umeiacha kule. Usipate hela hapa ukala ukaenjoy ukala raha ukasahau kama una familia kule nyumbani. Hata mimi hapa ninayo familia ipo nyumbani kwetu huko Musoma. Nikitafuta nikipata napelekea mke wangu na watoto wangu. Na nyinyi mfanye hivyo. Usipofanya hivyo utapata laana. Usiruhusu mke wako akalia akatoa machozi kwa tabu na wewe upo. Huwezi kupata dhahabu, itajificha. Nyinyi si mnajua, nyinyi si wachimbaji. Sasa endeleeni kushipaza. Nitakuwa nakuja na hapa mpo hivyo hivyo. Lakini ni lengo letu na lengo la serikali, mpate hela, mpate mali, mjiendeleze, muwe matajiri. Tumepita tumeona matajiri wachache. Nataka miaka miwili mitatu nikija hapa, nyinyi wote matajiri. Dhahabu hapa Igunga ipo ya kutosha. Ni nguvu yako tu. Ulinzi na usalama tumeuimarisha. Hakuna mwizi wala jambazi atakuzuru. Fanya kazi zako usiku na mchana. Hayo ndio malengo ya serikali.